Sura ya 11 na mstari wa 6, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu
Hao wana amri ya kuzifunga mbingu
ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao.
ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao.
Nao wana amri juu ya maji
Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu
kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo
na kuipiga kila nchi kwa kila pigo, Kila wanapotaka.
kila watakapo. Amen.
Na leo tunageuza maji haya kuwa damu ya Yesu. Kila pigo ambalo liliwekwa na shetani kwenye mwili wako, mikono yako, miguu yako inakufa ganzi, mwili unakufa ganzi, miguu inakufa ganzi, huoni matokeo, huna maendeleo. Unapopita kwenye yale maji yanakuwa damu ya Yesu, na yale mapigo yanawarudia wao. Kwa hiyo unapoingia katika maji haya, kuwa na kiwango kikubwa cha imani, kwa sababu sio watu wote ambao waone mafanikio wakawa ni wako tu. Kuna wengine wamelogwa, kuna wengine wamezuiwa. Sasa maji yale yatafichua kila kitu, watapigwa maadui zako. Alafu uamini kabisa, unapopita kuna kitu kinafanyika kikubwa kwenye maisha yako. Soma Wafalme.
Nitasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 na mstari wake wa 21 na wa 22 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji,
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji,
akatupa ile chumvi humo ndani,
akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana anasema hivi,
akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya,
nimeyaponya maji haya,
hakutatoka huko tena kufa
hakutatoka tena huko kufa wala kuzaa mapooza.
wala kuzaa mapooza. Mstari wa 22 na wa mwisho.
Ehe.
Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha
Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena.
alilolinena. Amina.
Yale maji unayokanyaga pale yako salama sana. Wakati unaingia kwenye maji yale, hayataendelea au kutoka na kukuachia kuwa na mapooza. Mapooza yatatoka, mapooza yataondoka, mapooza yatateketea, mapooza yataharibika, mapooza hayatatawala, kwa kuwa ni maji matakatifu. Yakawe uzima juu ya kusanyiko hili, yakawe hatua kubwa juu ya watu wako. Yoyote atakaye kanyaga maji haya, kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu, alikuwa ametawaliwa na mitego ya njiani na mitego ya kazini, na mitego hiyo ikasababisha magonjwa na kupooza, ganzi na kila aina yoyote chafu. E Yesu, ninaomba maji haya yakawe ni utakaso na uponyaji kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu, kwa neema yako Yesu, kwa matokeo yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, neema yako Yesu ikaonekana, ikajidhihirisha, ikajitukuze. Ni maji ya uponyaji hayo, ni maji ya uzima hayo, ni maji ya baraka hayo, kama neno lako takatifu lilivyosimama juu ya hayo maji, juu ya hicho kisima. Bwana Yesu, kupitia kitabu hicho cha Wafalme pamoja na huo ufunuo wa Yohana, sasa hivi yakawe na nguvu zako, yakawe na baraka zako, yakawe na uponyaji wa nje na wa ndani kwa watu wote watakaokanyaga kisima hicho.
Kwa damu yako Yesu, na kwa nguvu zako Yesu, na kwa uwezo wako Yesu, na kwa uwepo wako Yesu. E Yesu mtakatifu, ninaomba ukatende, ninaomba ukaonekane, ninaomba ukajidhihirishe, ninaomba ukajitukuze, ninaomba ukajiinue, ninaomba e Bwana ukalete majibu. Kwa imani tunakuita, kwa imani tunakuita, kwa imani tunakuita, na kwa imani tunapita, na kwa imani tunapita, na kwa imani tunapita, tunapita kwenye hicho kisima, tunakanyaga hicho kisima kwa jina lako Yesu. Hata maradhi ya vichwa, hata maradhi ya viuno, hata maradhi ya uchumi, hata maradhi yaliyoshindikana, Yesu kaonekana, Yesu kajidhihirisha. Asante Yesu, kwa kuwa ninaamini neno lako ni amini na kweli, na matendo haya ni matendo ya kiimani. Ninaomba e Bwana, kila anayepita hapa imani yake ikamponye, imani yake ikamponye, imani yake ikamponye, imani yake ikamponye. Bwana Yesu. Asante Yesu. Inua moyo wako sasa, unaweza ukaangalia na Yesu. Wengine wanifuate wale wanaonisimamia. Pita kwa imani, pita kwa imani, pita kwa imani, pita kwa imani. Na unapokanyaga unafunguka, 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 unafunguka. Unaweza ukachota pale mwisho na ukajipaka kwenye uso wako. Funguka, funguka, funguka kabisa. Hiyo roho ya giza inakamatwa hapo, inakamatwa hapo kwenye miguu yako, inakamatwa hapo kwenye miguu yako. Hiyo roho ya giza inakamatwa hapo kwenye miguu yako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguka, funguka kabisa. Ulikuwa na kansa inaishia hapo. Ulikuwa na kansa inatokea hapo. Msaidie huyo kule kwa damu ya Yesu. Funguka, funguka kabisa. Funguka kabisa. Funguka kabisa. Funguka kabisa. Funguka kabisa. Funguka kabisa. Funguka. Funguka, funguka. Hiyo roho inakamatwa hapo, inakamatwa hapo, inakamatwa hapo, inakamatwa hapo, inakamatwa hapo. Huyo maskini unaishia hapo katikati ya maji. Hayo majini hapo hapo katikati ya maji. Hapo hapo. Hapo sasa wanaachia kabisa. Wanaachia kabisa. Huyo mama mkwe anaishia hapo hapo. Hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo. Hapo hapo kwenye maji wanakamatwa. Hayo majini yanakamatiwa hapo. Yanakamatiwa hapo. Wanaachia hiyo miguu yako. Wanaachia hiyo mikono yako. Hapo hapo, iwe ni nani alikutesa, hapo hapo. Hapo hapo anashikiliwa. Hiyo kansa inashikiliwa. Kama ni sura inashikiliwa, ni mikono inashikiliwa hapo hapo. Hapo hapo, hapo hapo. Mwachie huyo, mwachie, mwachie, mwachie. Mwachie huyo, mwachie huyo, msaidie. Mwachie huyo, mwachie, mwachie kabisa. Ondoka kwenye hiyo miguu yake. Mwingine hiyo kansa inatoka, wasaidie pale. Hiyo kansa inatoka hapo kwenye maji. Wasaidie, achia ziwa lake. Achia kabisa, achia, achia. Achia kabisa, achia kabisa. Achia, achia, achia. Achia kansa. Wengine sura zao hapo hapo, hapo hapo. Hapo hapo unatakasika, unatakasika. Unatakasika, saidia kabisa, unatakasika. Nakwambia mwachie huyo. Wengine kansa inatoka. Huyo, huyo, wanaachia hiyo sura yake. Hapo hapo, hapo hapo. Hapo hapo, hapo hapo. Hapo hapo, mlete kabisa kumbe. Hapo hapo, hiyo nyonga. Hiyo nyonga inaachia. Hiyo nyonga inaachia. Hiyo nyonga inaachia. Hiyo nyonga inaachia. Msaidie, inaachia.
Inaachia, nasema pokea upako wa maji haya, pokea upako wa maji haya. Hey, hiyo mizimu inakamatiwa hapo, hiyo mizimu inakamatiwa hapo, wanachia afya yako hapo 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 kwenye hicho kisima cha maji hapo hapo hapo. Sasa hivi unatakasika miguu yako, unatakasika miguu yako, unatakasika miguu yako. Hiyo kansa wanaiacha, unaachia hapo hapo, unaachia hapo hapo. Hiyo miguu unaiachia hapo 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 hapo, msaidie kabisa hapo hapo. Moto kwenye maji, moto, moto, msaidie hapo hapo, hey, hapo hapo, wanaachia haki yako hapo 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 hapo, moto, moto, yasaidie huko hapo hapo tunapoongea, wanaachia afya yako, wanaachia miguu yako. Ni kisima cha maji ya uzima, ni kisima cha maji ya uzima. Unapata uzima, unapata uzima. Uliyekanyaga nayo maji, majini yanatoka, majini yanakuachia, uchawi unakutoka hapo, roho ya maskini inakutoka hapo. Saidieni kule. Yesu anatembea, anatembea. Ni kisima cha maajabu, ni kisima cha maajabu. Leo anakuacha, saidia. Leo anakuacha, wanachia chuma ulete, wanakuachia hapo hapo, wanakuachia hapo hapo, wanakuachia. Pokea uponyaji wako hapo hapo, chuma ulete, majini yote, roho ya maskini hapo hapo. Walikuloga, wamekamatiwa hapo kwenye kisima, wamekamatiwa kwenye maji, wamekamatiwa hapo, wanachia hilo tumbo lako hapo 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 hapo. Yoyote aliye kwenye hicho kisima, tayari miguu yako inaachiwa, ukoma unaachiwa, unaachiwa kabisa, unaachiwa kabisa. Haya matumbo yako yanaachiwa hapo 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 hapo. Kanyaga kwa imani, hao hao wanaachia hapo hapo. Unapata kazi, hatua zako, nyayo yako walishika, wanaachia hapo hapo, wanaachia hapo hapo, wanaachia hapo hapo, wanakuachia hapo hapo. Hayo maji yana moto, maji ya uzima, maji ya uzima, maji ya uzima, maji ya uzima. Sura yako itaachiwa, sura yako inaachiliwa hapo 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 kwenye maji. Saidia watu kule, hapo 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 hapo, saidia kule. Yesu anatembea, Yesu anatembea, Yesu anatembea, Yesu anatembea. Leo pokea uponyaji, pona, pona kabisa, pona, pona, pona kabisa, pona, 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 pona kabisa. Ni maji ya uzima, ni maji ya uzima. Hakutakuwa na kiu tena, hakutakuwa na vita tena. Unapokea hapo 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 hapo, wanakuachia, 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 wanakuachia. Kuna moto unatembea hapo unapokanyaga, hapo ulipokanyaga, hapo ulipokanyaga, maji ya uzima, maji ya uzima, unapata uzima kwenye sura yako. Hakika Yesu ni mwaminifu, saidia wale. Hakika Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Kansa inaishia hapo hapo, wanachia masomo yako hapo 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 unapokanyaga maji haya, utaenda shule salama, utaenda shule salama, utaenda kwenye biashara salama. Ganzi itaisha, inaisha ganzi kwenye maji hayo, kwenye maji hayo, kwenye maji hayo, kwenye maji hayo unafunguliwa, kichwa kinapona, miguu inapona, presha inapona, kisukari kinapona. Kanyaga kwa imani, kanyaga kwa imani, kanyaga kwa imani, hapo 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 hapo. Uliruka dawa, sasa hivi uko ndani ya maji hayo. Miguu yako inatolewa kwenye dawa, miguu yako inatolewa kwenye dawa. Unatakasika, unatakasika hiyo miguu, hiyo miguu, hicho kichwa kinapona kabisa, huo mgongo unapona kabisa, hilo tumbo linapona kabisa. Kanyaga kwa imani, kwa imani kabisa. Saidieni watu pale kwa imani kabisa. Pokea, pokea, Kanyaga hapo, kanyaga, unapona, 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 unapona kabisa, unapona kabisa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unapokea uzima, unapokea baraka, unapokea mafanikio. Wewe pita ukiwa unatamka, pita ukiwa unatamka, pita ukiwa unaongea. Aliyekamata uchumi wako anabaki hapo hapo, aliyekamata kifua chako anabaki hapo hapo, aliyekamata kizazi chako anabaki hapo hapo. Roho ya madeni inabaki hapo hapo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kanyaga hapo, ongea kabisa, mwambie Yesu, napita kwenye maji haya, maisha yangu yanabadilika, miguu yangu inatakasika, mwili wangu unatakasika. Wewe kanyaga, wewe kanyaga, wewe kanyaga, wewe kanyaga. Ulikuwa na magonjwa hayaeleweki, leo yanaishia hapo, leo yanaishia hapo, leo yanaishia hapo, leo yanaishia hapo, leo yanaishia hapo. Twende kwa haraka haraka kuu. Mikono yako ilikuwa haishiki chochote, hayo ni maji ya kupokea. Tamka jambo, tamka, tamka kabisa, tamka kabisa, ongea kabisa. Kuna kitu kinawezekana, kuna kitu kinawezekana, kuna kitu kinawezekana, kuna kitu kinawezekana, kuna kitu kinawezekana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe tamka, maji hayo, majini yanakamatwa, majini hayatatoka salama hapo. Walicheza na kizazi chako, hapo hapo wanakamatwa, wanakamatwa. Maji ya uzima, takasika tumbo lako, takasika kichwa chako, takasika mikono yako, takasika biashara yako, takasika amani yako. Pokea hapo hapo kwenye kisima cha maji, hapo hapo sasa hivi, hapo hapo sasa hivi, hapo hapo sasa hivi. Unapona, unapona, unapona hapo hapo, unapona hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo. Ni kisima cha maajabu, hapo hapo, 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 hapo hapo sasa hivi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maji ya uzima, maji ya uzima, maji ya uzima, maji ya uzima, wanaachia hiyo sura yako hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo. Wakati unajipaka hicho kichwa chako anakiachia, hayo majini anaachia sura yako hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu unabadilishwa kila kitu. Mikono yako, majini hayatakuwa salama. Saidia kabisa watu pale, saidieni pale kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu unabadilishwa, unabadilishwa. Huo uchawi hautakaa hapo, hakutakuwa na mapooza tena, hakutakuwa na mapooza tena. Wakati unapita hapo, kizazi chako kinarudishwa, mwili wako unarudishwa, mikono yako inarudishwa, nafasi yako inarudishwa, cheo chako kinarudishwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kansa unapona, miguu unapona, kisukari unapona, kazi unapata, biashara unapata, kwa damu. Pita kabisa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pita kwa imani, ukitamka, ukiongea, ukinena, pitisheni huyo dada hapo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, akae hapo hapo, pitisha kabisa kwa damu ya Yesu. Unapita, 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 unapita kwa mamlaka za Yesu. Endelea kupita, endelea kupita. Ni maajabu.
Yesu anafanya maajabu, maajabu makubwa yanatokea kwako hapa, yanafanyika kwako hapa, yanaendelea kwako hapa. Maajabu ya maajabu, maajabu ya matokeo, maajabu ya ushindi, maajabu ya nguvu, kisima cha uponyaji ya maji ya uzima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna mapooza, hakuna mapooza. Maadui zako wanapata mapigo, maadui zako wanapata mapigo. Ulipita kwa uaminifu, mizimu haitakutawala. Ulipita kwa uaminifu, tabia za kimizimu hazitakaa. Ulipita kwa uaminifu, tabia za kuzimu hazitakutawala. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pita, pita katika uzima, pita, pita, pita kabisa. Ni maji ya uzima, ni maji ya uzima. Unafunguliwa kabisa, unafunguliwa kabisa, maisha yako yanafunguliwa, kila kitu kinafunguliwa, kila kitu kinafunguliwa, kila kitu kinafunguka. Unapokanyaga unakuwa mzima, unapokanyaga unakuwa mzima, unakuwa mzima kabisa kwa jina la Yesu. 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 Na Yesu, pita kwa imani, pita kwa imani, pita kwa imani kwa jina la Yesu. Hayo mapoza yanaishia hapo hapo, yanakomea hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo. Ulitegwa njiani, ulitegwa kazini, leo unatembea, leo unakuwa imara. Pokea uponyaji hapo popote uliposhikiliwa. Hayo maji uliyokanyaga, kuna jambo linatokea, kuna jambo linafanyika, kuna jambo linawezekana, kuna jambo linawezekana, kuna jambo linawezekana, kuna jambo linawezekana, kuna jambo linawezekana kwako, kuna jambo linawezekana kwako, kuna jambo linawezekana kwako. Pokea uzima, pokea uzima. Ni unatoka na amani, unatoka na furaha, unatoka na baraka, unatoka na uponyaji, unatoka na mafanikio, unatoka na maendeleo, unatoka na cheo, unatoka na kazi. Kwa damu ya Yesu unatakasika, unasafishika, unaosheka, unakuwa mpya, unakuwa wa thamani, unakuwa baraka, unakuwa uzima kwa damu ya Yesu. Pokea uzima kwenye maji haya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amini una matokeo, amini una mafanikio, amini una majibu, amini una uzima. Presha za kupanda hazipo tena, visukari havipo tena, mikosi haipo tena, laana haipo tena, kila ukushindwa hakupo tena, kwa jina la Yesu aliye. Sema ninaamini na nimepokea. Amen. Inua mikono yako. Bwana, ninakushukuru kwa uponyaji wa maajabu kabisa, kwa jina lako Yesu na kwa nguvu zako Yesu. Amen. Funga koki, utakuwa shuhuda. Yesu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Geukia neighbor, mwambie umebarikiwa na Yesu Kristo. Mwambie umefanikishwa na Yesu Kristo.